Jibuni wote alivyojibu huyu dada, amen. Na ndio maana mwanangu, usile bigiji, pipi, sijui nini zile mnaita big bomb. Sisi sio watu wa kula hivyo. Ukila dada hizo meno yanafanyaje? Yakioza meno mwanangu, nisikilize, jino ukishaona limetoka, huo ni mtaji rafiki yangu. Mtaji umeshafanyaje? Umepoteza mtaji mbele, yani utakuwa na pengo ukipita hivi upepo unaingia kwanza, lakini pia utakuwa unacheka kindani ndani kwa sababu unaogopa kucheka vizuri. Acha hivyo. Haleluya jamani, haleluya. Uwe umeokoka vizuri wewe binti, tunza wanawali wako. Ni jana nilimsikia bishop akasema haya masomo yangu yote ni bikira. Nilitafakari nikasema hivi, bishop amekuja na masomo bikira, hawa baba jamani bikira? Ameleta bikira kwa watu ambao sio bikira. Kuna vijana leo hii wa kiume sio bikira na wenyewe. Na hakuna kitu cha ajabu hapa dunia ya leo, vijana wanatafuta msichana ambaye ni bikira wakati yeye ni muhuni wa kutupwa. Yaani unakuta yeye alishatembea na watu karibu 50 kasoro moja. Alafu akianza kuwa anasema mimi nataka binti ambaye amejitunza bwana. Wewe ulijitunza? Wewe nataka upate muhuni mwenzako, mbona wewe hukujitunza?
Amina, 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 amina.
Jamani, amina. Hebu mwangalie jirani yako, unaona kama anajitunza huyu? Kwa sura hiyo tu. Sasa hawa ndio wanatusumbuaga wachungaji, anafika anasema mzee, mimi naona huyu kama sio bikira vile. Wewe umejuaje? Sasa mimi nimeelewa tu, naona kama alivyo hivi. Kumbe hata yeye mwenyewe huyu kijana wa kiume hakujitunza. Kwa hiyo kwenye eneo la kujitunza, kijana wa kiume, unajua mara nyingi tunawasema hawa wadada kwa sababu gani? Wadada mkikubali kuingiliwa mtatoka na mimba, ndio mnapokamata. Lakini kama mimba zingekuwa zinatungwa na hawa jamaa, zingine zingekuwa kwenye macho, zingine zingekuwa kwenye videvu, zingine zingekuwa kwenye masikio, yani kila mahali zingekuwepo. Yaani Mungu angesema kila ukifanya kosa hilo mimba inatokea. Mimi nakwambia hadi kwenye makalio zingekuwepo. Ungeshindwa hadi kukaa. Kwa hiyo ndio mnapiga kengele hapo. Mimi siondoki leo hata mngepiga. Haleluya. Yaani hata mpige, mimi nataka niwaambie vijana, kama Mungu angeamua kuwakomesha nyinyi vijana wa kiume, yaani hadi miguu hii ingekuwa mimba tu hii yote hii. Sema amina, sema amina tena. Sasa leo hii tunawaandama wadada kwa sababu vijana wa kiume wakifanya matendo yale hawakamatwi. Akisha kula chocho hapo umuoni tena. Kwa hiyo tujitunze wote, mshike mkono mwenzako mwambie ujitunze na wewe. Acha uhuni. Haleluya. Muda bado hadi saa 12:30. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo tujitunze wote, kijana wa kiume ajitunze, kijana wa kike ajitunze. Wewe kijana ujiweke sawa. Tunapozungumzia usafi, Jamani, hata wewe kijana ujipende jamani. Kuna wakati fulani unakuta kijana yani ndevu sio ndevu, nywele sio nywele, yupo yupo tu, yani hata haeleweki. Yaani hata kumuuza hauziki. Unajua tunaposema kina dada mkauzike, vijana wauziki zaidi. Yaani unakuta anakuja kanisani sio msafi wala hajaoga, nguo zake haziko sawa, yaani yupo yupo tu. Sikiliza we kijana, oga na wewe, fua nguo zako, pasi vizuri. Shati limekaa sawa, sio limekunjana na vitu vimenyang'anyana na ng'ombe, afu kaishinda ndio kaamua kuvaa. Haleluya! Lazima kijana aonekane mtanashati, yuko vizuri. Chomekea shati, piga na mkanda, afu ndio unakuja kanisani. Sio shati umeacha limening'inia huku chini, yaani limening'inia, afu shati lenyewe mdomo wa samaki limening'inia liko huku chini. Sema amina. Alafu ndio anasema mimi nataka mchumba. Kiswahili chenyewe anajifanya tu amjui, mimi nataka mchumba. Wewe acha hayo mambo yako. Hicho Kiswahili unachoongea na mvao ulionao havielewani. Sema amina nyingine. Haleluya! Kwa hiyo tujiandae tukae sawa. Amen. Kwa hiyo dada, jitahidi kuwa na tabia nzuri. Heshimu mdogo hadi Ngoja kwanza nimsimamishe blazameni moja hapa. Sasa wale mablaza waje, njoo wewe. Mmemwona blazameni? Huyu blazameni anaweza kama amekuzidi umri. Ukikutana naye mpe shikamo yake bwana. Haleluya! Kwa hiyo kuwa na heshima ni kwa kila mtu. Heshimu kila mtu. Alafu unajua haya makabila tunatofautiana. Kuna makabila ya Wabena, ya Wakinga, ya Wapangwa huku. Mila zao ni kama zinaendana eti. Zinaendana wala zitofautiana. Wanafundisha heshima. Unakuta mzazi anasema peleka kitu alafu piga magoti. Mabinti wa leo hawapigi magoti. Hawawezi kwanza, hicho kitu kwao ni kigumu. Kumbe zamani tulikuwa tunaangalia ana magoti, anaweza kupiga hata magoti kwa wakubwa. Je, huyu mtu akifika kupeleka kitu kwa watu anapelekaje? Anapeleka mikono mingapi? Leo hii hicho kitu mabinti hawazingatii. Sasa kwa kuwa mzingatii, basi unaonekana wewe ni kama sio bora. Sasa ili uwe bora, wakati bishop anafundisha hapa akasema sio kuomba, unatakiwa uonyeshe tabia. Na mimi nataka nikazie hivi, tabia ya mwanamke na mwanaume ndio zitaenda kuishi pamoja. Zinazoishi ni tabia, sio watu. Mnanielewa hapo? Sema amina nyingine. Bishop alisema hivi, sura mwisho siku 90. Yeye alitumia lugha, alisema miezi mitatu. Nikaona hii miezi mitatu haya madogo hayaelewi miezi mitatu maana yake nini. Ngoja mimi niwaambie, yani ukihesabia siku moja, mbili, tatu, ikifika ya 90 sura huwa inaisha. Kinabaki kiumbe ndani ya nyumba. Yaani hiki kiumbe kimetumbukia kizima kizima. Mimi nakwambia kama ukufanya vizuri, yaani humu ndani omba, fanya chochote. Utakuta umepata limke ambalo ukienda kuomba hivi inakwambia omba sana. Yaani ulikuwa unaomba unaacha, umechukia tena. Kwa hiyo siku 90 sura inaondoka, anabaki mtu. Kwa hiyo tunapofundisha hivi, tunataka wewe uone kwamba kuna muda wa kujitengeneza ili uwe mtu mzuri. Lakini pia kuna muda wa kukaa chini kutafakari, nataka nipate mtu mzuri. Mtu mzuri anakuwa na tabia gani? Sema amina.
Haleluya jamani, haleluya. Yaani kama mwana CGM utakosea kuoa halafu utakuwa unaishi kwa matatizo, mimi nikikuona nitakuwa nacheka sana, kwa sababu nitakuwa nacheka kwamba hivi wewe nilikufundisha, nilikuelekeza, alafu umekosea. Wewe acha wewe. Wewe unaanzaje kukosea? Mimi nataka niwaambie, mchumba mzuri hayuko ndani ya simu. Hayupo kwenye simu, hayupo kwenye Facebook. Mchumba mzuri hayupo. Yaani wote wanaojirusha humu kwamba unaona hiyo, ujue huyu ana matatizo, amekataliwa alikotoka. Pigie Yesu makofi tena. Kwa hiyo mchumba mzuri hapatikani kwenye simu. Mchumba mzuri utampata kwa Yesu kanisani, anamcha Mungu, anampendeza Mungu, ndio wapo huko. Haleluya, haleluya. Ukimwona mtu anajirusharusha tu kwenye mitandao huko, ujue huyu sio wa kuolewa na sio wa kumjaribu. Mwache humo humo. Humo mwenye mtandao mna wenzake wapo humo humo. Sisi humo hatuingii kuchukua watu mle. Haleluya. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo jitahidi kujiweka sawa, sema amina. Lakini pia maandalizi mengine kwa kina dada, hakikisha kwamba unakomaa kiumri, kiujuzi. Kupika kujumulisha na nini?
Usafi wa nyumbani. Usafi wa nyumbani.
Yaani umri uliokaa hivi Bishop, hawa watoto hao mnaoona hawa wakilala wanakuwa kama wamefariki. Yaani umri huu ukilala hivi, kwanza akishasema yeye Mungu wewe ni Bwana ni Yesu,
Bora mkumbuke hata ni Bwana ni Yesu.
anapomaliza wewe ni Bwana ni Yesu, akienda hivi hata kujifunika hana shida, si damu ina moto chini, yaani hapo atalala hivi, mama ataamka, yamefanya nini hivi? Hata mngepiga mayowe nje huku mnapiga kelele, yaani yule atakuwa amefariki. Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumwona? Ukisoma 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 pale chini anasema huamka kabla usiku haujaisha.
Usiku haujaisha.
Hivi usiku haujaisha ni saa ngapi?
Saa 11.
Kuanzia saa ngapi? Wangapi wanaamka saa 11? Naomba usimame katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. We, tulia kwanza, tulia kwanza. Yaani nisikilize wewe. Nisikilize wewe. We, unataka kutenda dhambi hapo? Nitamwita mkurugenzi, watu wanatenda dhambi humu humu ndani. Wewe niangalie vizuri, wanaoamka saa 11 kwamba mimi saa 11 huwa nakuwa nje baba, yani wanaamka silali huo muda. Inuka,
Hongera sana. Hongera.
wapewe maua yao.
We.
Haleluya!
Maua jamani.
Vijana wa kiume mpo? Jibu kama vijana, sema tupo. Ehe, ndio naitaka hiyo. Wanaoamka kabla usiku haujaisha. Simama. Mimi nataka msimame. Kwanza walio wengi hapa wameshaoa, mliooa mkae chini. Mliooa. Haya, wamebaki hawa. Na wenyewe tuwape maua yao. Piga makofi kwa ajili yao Bwana. Nisikilize wewe, sifa ya kijana sio kulala.
Sifa ya kijana ni kuamka mapema, kabla usiku haujaisha ameshaamka. Kama ni bustani amemwagilia, sijui kitu gani amefanya na kingine amefanya na kingine amefanya. Ikifika muda wa kuondoka kwenda kwenye kazi yake ametoka. Wewe unalala hadi mpaka wanakuja mzee mgeni anaamsha, we jamaa vipi umefariki? Sasa hamna mzee. We, mimi nilijua umeshaenda mbinguni. Haleluya. Sikiliza wewe, hayo ni maandalizi. Komaa kiumri. Usifikirie mapema wakati umri wako uko chini, lakini zaidi ya kukomaa kiumri, komaa kiujuzi. Mwanamke au wewe mdada, kama utakuwa unafikiria kuolewa halafu kupika huwezi, kupika hujui vizuri. Kuna watu humo hata hawajui kabisa kupika nyama, hawajui.
Ndio.
Siku moja dada mmoja tukamletea kitimoto, nikamwambia mwanangu leo na hamu ya kitimoto, nikaleta nikamwachia pale. Nafika amekatakata ile kitimoto, halafu haja ikaanga, ameloweka kwenye nani, kwenye chungu chake akatumbukiza na maji. Mimi nafika nakuta nyama zinapiga mazoezi namna hii. Haleluya, haleluya.
Sema sema baba.
Yaani bahati nzuri nilifika mimi bado mapema, nikasema wewe dada umefanyaje sasa? Baba tayari nimesha nani,
Sema.
hebu ondoka. Mimi mama yetu hakuwa na mtoto wa kike. Kwa hiyo mimi nilifundishwa kupika. Na huwezi kusema eti chakula ukipika we kisipokuwa sawa, najua hii tatizo mahali fulani. Najua kusonga ugali vizuri, najua kupika mboga zote. Na mimi sili ovyo ovyo ujue. Yaani huu mwili unaouona nakula vizuri. Sio nakula madamu kula kama niko jela. Mimi siko jela. We, yaani mimi ni alafu naanza kula kama jela, haiwezekani. Lakini ili ule vizuri mwanaume ujue mwenyewe chakula kizuri kinakuwaje, ujue kukiandaa. So unafika pika hapo, anapika tu amekuletea ugali unachangalawe ndani. Ukichota hivi ukifanya hivi unga mtupu mkononi. Haya, unachukua ule ugali unaingiza kwenye mchuzi, unatoka na mkono mtupu, ugali mle ndani hata ugali haumo, vipande vipande tu vimebaki mle.
Sema sema baba.
Nisikilize dada, sifa ya kwanza ya mwanadada yoyote kuanzia miaka 10 kwenda mbele, aanze kujifunza kupika. Una miaka 10 kwenda mbele, jifunze kupika. Haleluya. Sio wewe tu unasubiri mama alete chakula. Sasa wewe mdada mzima una miaka kuanzia 10, hata kuchemsha chai, kuweka majani tu, kukadiria majani, anashindwa, anaenda na choto, unakuta chai ni dawa ya kienyeji tena. Yaani unakunywa chai unakuta sukari imeshindwa kwenye majani. Sema amina. Kwa hiyo kuanzia miaka 10 kwenda mbele, anza kujifunza mapishi. Unajua kukaanga samaki, kukaanga yai. Wewe unakaanga yai, tunakuja tupate tupate. Tupate tupate. Yai moja lina vipande tupande tudogo tudogo kama 50 hivi. Hapo amekusanya kwenye sahani, anampelekea mama, anasema nimekaanga tayari.
Jamani, labda ni
Tumesema kaanga yai liwe hili liwe moja.
wewe mtoto wa kiume unaweza ukatoa yai duara.
Wewe unaweka nyama yai linakuwa vipande vingi, shida ni nini?
Unaweza ukatoa yai duara. Yai duara. Duara. Cha kusumbua.
Jifunze mapishi, jifunze kupika.
Yaani labda mtu au maji utamu.
Narudia tena, jifunze kufanya nini? Wadada tupo? Wangapi wanajua kupika vizuri?
Tunajua.
Tungefanya mazoezi tungekuja kuonja. Yaani unapika alafu tunaonja.
Haina shida.
Yaani siku moja nilifika sehemu moja Ilala pale, Yule dada wa nyumbani pale alikuwa ni mtoto wa pale pale, akaleta mboga ya majani. Ile mboga ukiangalia kwa nje ni nzuri, lakini chumvi iliyomo mle. Haleluya! Yaani mimi nilichovya mara moja kwa kuipenda ile mboga, baadaye nikasema Yesu nisaidie nisiteme hii mboga, maana sasa hivi mdomo utakatika katika. Yule mama na yeye aliipenda ile mboga sana, kwa kuwa tulikuwa wote. Nikakuta anaita binti yake, wewe njoo. Hii mboga kwa nini umefanya hivi? Anasema mama, nimeona mboga ziko chache ndio nimeongeza chumvi iwe nyingi. Haleluya. Maandalizi ya kijana wa kiume mmoja awe ameokoka vizuri, ajae Roho Mtakatifu, aongozwe na huyo Roho Mtakatifu, lakini pia awe na mahali pa kufanyaje?
Na pakulala.
Pa kulala. Hutaki kuchumbia wakati wewe hata pa kulala hapa. Utampeleka wapi?
Kwa baba.
Usiishi kama ndege wa angani. Hata wa angani mwenyewe anakiota, analalaga hapo. Jamani, sawa vijana wa kiume? Usiishi kama ndege wa angani, uwe na mahali pa kulala. Niangalie huku, kitanda cha kwako, blanketi ya kwako, shuka ipo. Leo hii vijana wanajifunika kikoi cha Kimasai kile. Yaani ukiona kijana ameviringisha hivi, ujue hiyo ndio moja kwa moja hapo, akienda hivi hairudi. Nisikilize, mahali pa kulala pawepo, uwe na godoro lazima liwepo, kitanda kinakuwepo. Alafu kama umri wako umetosha, kama wale ndugu zangu jana walisimama na miaka 20 ngapi 20 ngapi hadi 30. Usitokee kwa mzee una miaka 30, itakuwa ni kituko ndani ya nyumba. Kapange. Maandalizi ya mtu anayetakiwa kuoa, anatakiwa apange kwanza, ajue kulipa kodi, aelewe utamu wa kulipa kodi, na ukikosa kulipa kodi huwa inakuwaje. Sio tunaenda kumpangisha nyumba leo hii anafunga ndoa tunampangisha huyu, atakimbia, ataacha mke mle, wamefungia na vyombo, afu yeye anakimbia. Anza maandalizi bado mapema. Haleluya jamani, amina tena. Kwa hiyo jitahidi kuhakikisha kwamba una mahali pa kulala. Unatokea kijijini, mna kule kijijini ni kwenu, jenga nyumba. Sawa, jenga nyumba ya kwako, tokea nyumbani kwako. Wangapi wana nyumba kule wanakotokea? Wenye nyumba tulio mkono namna hii. Mtu mmoja tu hapa tu amenyosha mkono, na yule pale, hebu tusimame sisi tulio na nyumba. Wenye nyumba asimame, watatu jamani, na yule pale wanne.
Wewe maua yao.
Maua. Mbona mnaongeza?
Wewe nyumba unatokea wapi? Kiumba. Wewe eh? Wapi? Mtanga. Wewe unatokea wapi? Eh? Wewe wapi? Magegere. Umeoa? Haya, huyu ana nyumba hajaoa. Huyu ndio anaruhusiwa kuchumbia kuanzia leo.
Chumbia baba.
Jamani, sana nyumba. Alafu Magegere si hapa mjini?
Tauni kabisa.
Yuko mjini hapa ana nyumba yule dogo. Sasa nyinyi msije mkaanza kummaki sura, acha hii ujinga huu. Wewe unatokea wapi? Huyu anatokea Ilunda. Ana nyumba. Wewe huyu Usetule ana nyumba. Tuwape makofi yao. Ukiwa na nyumba, unajua we akili unayo. Lakini huna nyumba alafu unatokea Usetule huna nyumba.
Unatokea Ilunda, una nyumba. Tukuulize vizuri, Ilunda unakaa sehemu gani? Hebu jitahidi uwe na nyumba, uwe na mahali pako. Sema amina. Haleluya. Hayo ni maandalizi ya kijana wa kiume, lazima ajiandae nyumba. Mabinti wenye nyumba tusimame na sisi. Hapa neema inahitajika. Haleluya. Lakini ngoja niseme hivi, hawa ndio wanatakiwa watusaidie sana kuhakikisha kwamba nyumba zinakuwepo, na kama huna kapange, utokee kwako. Anza kuandaa sebule. Unaweza ukawa na nyumba sebule hauna, kwa sababu utakuta ni kinjia tu kimetoka nje kimekata hapa kimeingia chumbani. Yaani kinjia kimekata nje. Hapa hamna kiti, hamna, yani kitoka kule ni ndani. Tunahitaji na viti viwemo. Tena sio viti vile vya plastiki kama hivi. We unataka kufungua mgahawa? Jiandae vizuri, sema amina. Sema amina tena. Simama pale ulipokaa. Simama pale ulipokaa. Inua mikono yako. Sema, e Mungu, ni baba yangu wewe. Asante kwa mafundisho toka asubuhi hadi wakati huu. Bwana umesema nami mchana mzima. Yesu, nimekuelewa. Nimeelewa ulionifundisha mchana wa leo, yakakae ndani yangu kutoka sasa. Neema yako isinipungukie, uwe katikati yangu. Endelea kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, nawaleta vijana hawa chini ya mkono wako, chini ya neema, chini ya uweza wako. Mafundisho haya yakawajenge, yakawaimarishe, yakawafanye kutembea katika kweli yako. Baba, washike mkono vijana hawa katika jina la Yesu Kristo. Kila neno ambalo leo amejifunza lisianguke chini, likaanguke ndani ya udongo mzuri wa moyo wake, likazae matunda. Siku moja tuone matunda kwa vijana hawa. Wewe ni Mungu ambaye upo, unaweza kutembea, unaweza Mungu kujihuzulisha, unaweza Mungu kusimama. Tembea katikati ya wanao. Mimi nawaweka kwenye mikono yako. Sante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu umetujalia nafasi tena, Mungu umetujalia muda tena, Mungu umetujalia wakati tena. Hakika umetuhudumia, tumeona Mungu ukihudumia vijana hawa kwa maneno yako mchana mzima. Kila mmoja aliyesikia neno lako apokee uponyaji, apokee uzima, apokee uponyaji, apokee afya. Kutoka leo mimi nawaleta kwenye mikono yako, nenda pamoja nao, kaa katikati ya kila mmoja. Wewe ni Mungu ambaye sisi tunajiweka mikononi mwako kwa ajili ya mambo mengine tena. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi mengi.
Shangilie tena Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Maana sio mkurugenzi, unamshangilia Bwana Yesu. Mungu awabariki. Wangapi wanaifurahia semina hii? Heri mwisho kuliko mwanzo. Tunauelekea mwisho. Nikushauri katika jina la Yesu, usikosee mwishoni. Kuna vitu vinakwenda kuachiliwa mwishoni. Maneno ya watumishi wa Mungu, kuna vitu vinakwenda kuachiliwa mwishoni. Kwa hiyo usikosee, usikosee. Na kwa kuwa anasema usikosee, isiwe iwe hivyo hivyo, usikosee. Walimu wetu wamejipanga vizuri kabisa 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 sana tu. Kwa hiyo nikuombe sana, Hebu jiweke vizuri. Na baada ya kusema maneno haya, mimi ni